Haya, kuku wa miezi 3.5 kuelekea miezi 4, shilingi 15,000. Wamebakiza mwezi mmoja na nusu, wakifikisha miezi 5 wanaanza kutaga. Hawa ni Kuroiler F1, wamefugwa kwa mfumo wa kuandaa kuwa watagaji hapo baadaye. Piga simu yako moja, baada ya mwezi na nusu na kusanya mayai.
Unaweza ukajenga katika eneo lako kwa wale wenye mazingira madogo, fundi wapo. Piga simu yako moja tukupe fundi wa kukudesignia banda kama hili. Unaweza pia ukatumia chuma badala ya hizi mbao. Kwa ndani wakijisaidia, kinyesi kinadondoka kinaenda chini. Ndani wanakaa juu ya wavu wakijisaidia, kinyesi kinaingia katika eneo hili. Kwa boksi hili, ceiling board ile au bati ndio tunatumia kwa ajili ya kukinga kinyesi na tunaenda kukimwaga. Fika ofisini upate huduma. Mashine kama hii ni ya mashine ya mayai 1000, hii ni mayai 500. Mashine zetu zote ni full automatic. Muonekano wa ndani kama hivi, na vifaa kemkem vya ufugaji wa kuku. Piga simu yako moja tukupe huduma. Niko hapa na Mzee Mushi. Niko na Mzee Mushi hapa tunapiga kazi. Nimemletea vifaranga hivi, sijamletea, nilimuuzia mashine. Sasa hivi anazalisha vifaranga vyake. Ile mashine yake inaingia mayai 352.
Asante.
Ndio ameshatoa vifaranga kwenye mashine, anaweka kwenye brooder.
Asante. Amina.
Kwa hiyo hapa ndo kwa mara yake ya kwanza analea vifaranga 100, tuhesabu
180.
wako 180 kwa mara ya kwanza. Au ulishawahi kufuga kuku wengi?
Bado ndo mara ya kwanza hii.
Ulishawahi kumiliki kuku wangapi zamani?
Broiler.
Broiler.
100.
Broiler 100.
100.
Hapa tuna machotara 180.
180.
Kwa hiyo hapa tumeelekezana mambo ya madawa, mambo ya chanjo, mambo ya vitamini, na nitakuwa naye bega kwa bega kumpa mbinu ya kazi.
Amina. Asante.
Utakuwa unapiga simu changamoto yote itakapotokea, unahitaji ushauri, tuendelee kupiga kazi.
Asante sana.
Na tunatumia taa hii maalum kwa ajili ya kulelea vifaranga.
Ndio.
Hii ni ya wati 150. Hii babu hadi mjukuu haiungui, tofauti na zile za kizamani inawaka siku mbili imeungua. Balbu moja inatosha mpaka vifaranga 150. Hapa vifaranga vyetu hivi tumeweka balbu mbili ya kudumu. Mwalimu Kuku Farm, rafiki yako wa karibu katika ufugaji wa kuku. Hii ni brooder. Brooder ni sehemu ndogo ya kulelea vifaranga, inaitwa brooder.
Hapa ni ndani ya mashine. Huyu mkubwa kabisa mnene huyu ni bata mzinga. Tuna vifaranga vya kanga, vya kuku. Mashine zetu zinatutoa mayai aina zote.
Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Ufugaji ni wa kila mtu. Hapa tuna kuku wa kisasa tumewafuga katika mfumo wa cage. Kuna faida nyingi sana. Piga simu yako moja nikuconnect na vifaranga, lakini nikupe na cage hii kwa ajili ya ufugaji.